Mpaka sasa tumefanikiwa kupima visima 22 ambapo tumewekea dawa ya kuua wadudu na jumla ya sampuli 18 mpaka sasa tumechukua, ambapo katika hizi sampuli zilizochukua zimeonekana kuwa na vimelea vya vijidudu ambavyo vinasababisha kipindupindu. Sampuli hizi 18 ambazo tumechukua katika mji wa Kahama, kata ya Kagongwa. Kwa upande wa Kishapu iko timu pia ambayo ilikwenda kwa ajili ya kufanya hili zoezi la kuweka dawa kwa visima kwa ajili ya kutokomeza tatizo la kipindupindu. Na kwenyewe jumla ya visima 12 tumeviwekea dawa ya kuua wadudu na tanki moja la kuhifadhia maji tumefanikiwa kuweka dawa ya kuua wadudu. Na jumla ya sampuli 12 pia tulizichukua kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna check kama endapo kuna vijidudu ama la. Katika hizi sampuli 12 zilizochukua, tumebaini sampuli 9 kati ya hizo 12 kuwa zina vimelea vya vidudu, na hizi tatu zilikuwa ziko salama. Tumejipanga kama timu, tumejipanga kuendelea kuchukua sampuli katika maeneo mengine ambayo bado hatujafikia, na pia kuendelea na zoezi la uwekaji wa dawa katika visima hivyo ambavyo watu wanatumia. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji yaliyo safi na salama.
Mfano eneo la Kagongwa imegundua kwamba visima ambavyo wanavitumia vingi vimejengwa jirani na vyoo. Sasa kuna kipindi cha mvua, na maana uchafu ule uliopo chooni unakuja kwenye visima. Na kiutaratibu na nafikiri ni sheria kwamba kisima kinatakiwa kiwe ndani ya mita 60 kutoka kwenye kama kuna choo jirani. Sasa hiyo wao wako wanaona wamejenga vingi, unakuta wamepiga mpaka mita 10. Sasa kiafya sio sahihi. Mbaya zaidi pale kuna mradi wa Ziwa Victoria, lakini wananchi hawatumii. Sasa tuendelee kuwaomba wananchi, huu ugonjwa ni mbaya na unaua kwa kasi kubwa sana. Tuwaombe watumie yale maji ambayo ya Ziwa Victoria ambayo ni safi na salama.